Katika PIDY Online. Leo nataka nionyeshe, unajua kinachoendelea hapa katika dunia sasa hivi, ipo headlines ambayo ni kubwa sana, imetoka juzi, watu wa Apple wame announce product zao mpya ambao si mpya, imetoka iPhone 16 ambayo ina series tano, series nne. Series ya kwanza ipo Plain, kuna Plus, kuna Pro, lakini kuna Pro Max. Kuna vitu ambavyo wameweza kuviongeza ambavyo kwenye camera control, lakini kuna Apple Intelligence. Kwenye camera control wameweka button ambayo iko independent na section nzima kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo unaweza ukaadjust control section na nini, lakini vile kwenye kamera wameiboresha mpaka iko 48 megapixel, lakini wameweka inaweza capture mpaka kwenye 5 telephotos. Bana, mimi nazidi kukupa ujanja. Ha? Tumeishia pale kwenye apart from camera control, ile kuna kitu amesema new series. New series unaweza ikadetect kitu, unaweza ukaongea kitu chochote ambacho unahitaji yenyewe ika detect ikakusaidia kuongea kitu ambacho. Lakini vile vile kuna kwenye Apple Intelligence ambao kuna new series, lakini vile vile kwenye capacity ya battery. Betri yake imekuwa na uwezo mkubwa, inaweza ikaplay vitu vingi, lakini kwenye ina 8 Bionics, 8, 18 Bionics kwa maana ya chip yake ile imeongezeka, ina ubora mkubwa sana. Unaweza ukaplay games ambazo zina nani kubwa, graphics kubwa, ina play vizuri, inaweza kwa speed kubwa, lakini vile vile kwenye video productions inatumika sana kwa sababu inakuwa na uwezo, ina capture mpaka kwenye slow motions, unaweza ukazicontrol kila kitu kama hivyo wanavyoonyeshana kwenye tangazo lao. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini kitu kingine, kwa sababu imekuwa na version tofauti, wametengeneza plain wa plus, ambao plain na plus zinakuwa na kamera nani mbili, lakini ambao sisi tunaita macho matatu ile ambayo imekuwa Pro pamoja na Pro Max. Ndio hivyo tu ujanja ambao umekuletea. Kama kawaida imekuwa na Type C vitu vile vile. Announce jana walitoa announcement kwenye ile Apple product zao inauzwa dola 799 ambao ni kama approximate inafikia kama milioni 2 kasoro. Milioni 2 kama pointi mbili hivi ndio gharama yake. Nadhani soon itakuwa kwenye market, kwa hiyo utaweza ku access hata hapa hapa Tanzania utaweza kuipata. Kwa hiyo endelea kufuatilia tu, kama kutakuwa kuna update nyingi tutazidi kuonyesha. Kwa hiyo ambao haja subscribe kwenye PIDY Online, unaweza ukasubscribe ili ukiwa unapata natoa vitu kama hivi na kukupa ujanja na wewe unaweza kupata. Haina noma mzee. Kata kata.